Mtazamaji wa Kidanistars, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania leo Juni 24 mwaka 2018. Tunaanza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika vigogo wapigana vikumbo majimboni uchaguzi 2020. Habari hipo katika ukurasa wa 4. Dr. Bashiru hapa kuwalima barua spika na makamu wa rais wa Zanzibar. Lakini jinsi ajali zinavyolitafuna taifa, ambayo utaisoma katika ukurasa wa 3. Onyesho la mavazi la wabunge lilivyobamba. Lakini waziri mkuu Ethiopia anusulika jaribio la kuuawa kwa bomu, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini waziri Mpango anavyohaha kujibu hoja za wabunge, habari pia inasomeka katika gazeti la Mwananchi Jumapili. Tugoza katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Mwananchi limeandika Messi ashikilia tiketi ya Nigeria, lakini Simba na Yanga zapangua kikosi Azam FC. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache gazeti la Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa mbele limeandikwa akatwa mikono akisiwa mwizi. Habari hipo katika ukurasa wa pili. Mashine ya matofali yaacha simanzi daa. Habari pia inasomeka katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni utapeli fedha mitandao ya simu wazidi kushika kasi, polisi yaonya. Habari hipo katika ukurasa wa 3. Kaka amua dada ugomvi wa shamba. Habari ipo katika ukurasa wa 9. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni Ubelgiji safishe njia England leo. Habari ipo katika ukurasa wa 32 gazeti hili la Nipashe. Naam, tukielekea katika ukurasa wa michezo, gazeti la Nipashe limeandika Ubelgiji isafishia njia England leo, ni ushindi tu Senegali dhidi ya Japani, farasi wanaofanana. Habari hipo hiyo pia. Lakini Lukaku anasema anataka kombe si kiatu. Habari hipo pia katika gazeti hili la Nipashe michezo. Simba yaipa Yanga ujanja. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukia kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika mrithi wa Mugabe, waziri mkuu wa Ethiopia wanusulika kuuawa. Lakini matukio 11 yatikisa nusu mwaka. Habari ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Sifa 19 ajira polisi. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Nigeria kuamua hatima ya Messi, lakini Juma Kaseja hatua KMC. Habari ipo katika ukurasa 23 gazeti la Mtanzania. Naam, gazeti la Tanzania Daima limeandika tishio jipya, rais waziri mkuu walipuliwa kwa bomu. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Lakini pia uteuzi wa Ruwaichi gumzo. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Mbowe anasema msiogope. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Mitandao isitumike kuikwamisha serikali. Habari ipo katika ukurasa wa 7. Lakini haki elimu ya wapigania wanafunzi 21,808. Balozi Silia aomba radhi. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini Simba yaanza kusaka makali ya Kagame Cup. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba yaanza kusaka makali ya Kagame Cup, lakini TANAPA kujenga viwanja vya gofu kwenye hifadhi. Habari inasomeka hiyo pia. Maadhimisho ya Olympic ya Fana, habari ipo pia katika gazeti ya Tanzania Daima. Mexico yazidi kutakata Russia, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Naam, na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika watapata tabu sana, bilionea Yanga awapoka Simba mkali wa mabao Rwanda, Niyonzima apagawa asema wamelamba dume. Lakini kisa Senegali, malkia wa Japani yatinga Urusi, Simba ya shusha striker Nigeria, kumbe chozi la Neymar chanzo chake ni hiki. Habari inasomeka pia katika gazeti la Dimba. Diamond anusulika kifo ni saa chache baada ya bonso wake kupata ajali mbaya. Habari inasomeka hiyo pia. Mavugo naye ana sarada za Yanga. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Dimba. Lakini gazeti la Dimba katika ukurasa wa michezo kimataifa limeandika ni Luka Nyavu, Lukaku apiga 2, Ubelgiji kiadhibu Tunisia 5-2, Mexico aendelea kugawa dozi za kibabe. Habari inasomeka katika gazeti la Dimba. Nigeria wanajiamini balaa, Maradona atishia kuvamia kambi ya Argentina. Tuliacha gazeti la Dimba likiwa kunako gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Mkenya amzuia Rostand apewa miezi 6 tu Jangwani, striker Mkongo naye akwama. Habari nyingine inasomeka hapa ni Mo anasema tulieni, naleta mashine tatu mpya. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Manula kipa bora, Bocco mchezaji bora VPL, limeandika gazeti hili la Mwanaspoti. Nipe tano, Lukaku ongoza mauaji Ujerumani, gari limewaka. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika nipe tano, Lukaku ongoza mauaji Ujerumani, gari limewaka. Lakini katika tetesi za mastaa majuu, Man United yampigia hesabu kumsajili Rakitic. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama walioandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.